Kimya kizito huwa na mshindo wakati mwingine, ila mbaya zaidi huwa haujulikani ni mshindo wa namna gani mpaka tendo ama mshindo husika ujitokeze. Kuna wengine anaweza kawa kimya akiandaa mambo mazuri na yenye nguvu zaidi, lakini yenye tija kwa jamii ama jamaa wanaomzunguka. Lakini kuna wengine anaweza kawa kimya zaidi akitengeneza bomu linaloweza kuteketeza jamii na jamaa wanaomzunguka. Kumekuwa na ukimya kidogo wa msanii kutoka Konde Music Worldwide Ibraah, ambaye wengi wanamfahamu kama mtoto wa Harmonize kimuziki, lakini mdogo wake damu kabisa huyu, kwa maana ya yeye ndiye aliyemuonyesha njia ya kupita kipindi alipoanza muziki. Ninaposema ndugu yake damu simaanishi ni mtu wa baba na mama mmoja, hapana, la hasha, lakini namaanisha ni mmoja kati ya vijana wenye asili ya kule Mtwara kwa Harmonize, ambako ndiko pia na yeye anatokea. Ni watu wa nyumbani hawa, yani kila mmoja mwenzie ni homeboy wake. Wamekuwa pamoja kwa kipindi kirefu sana, na Harmonize ameendelea kuamini katika nguvu ya Ibraah mpaka sometimes kuna kuwaga na maneno kwamba yeye ndiye anayependelewa. Sasa imeibuka jambo jipya ambalo linahusishwa na huo ukimya wake, huku wengine wakimuona nje ya Konde Gang Ibraah, kitu ambacho Harmonize kama kaka mtu anamsisitiza mdogo wake kufikiria kwa umakini zaidi. Sasa kuna taarifa ambazo kidogo zinashtua kwamba huenda ukimya huu unaonyesha Ibraah yuko nje ya Konde Gang. Je, Ibraah yeye anasemaje? Kwa nini ahisi kaka yake ana hofu ya kumpoteza? Yeye ni bora kuliko wengine ama ni nini kinachoendelea? Ungana nami sambamba kwenye hii video, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako murwa kabisa na sahihi ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Kama bado hujafollow katika account yetu ya YouTube, I mean ya Instagram, tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia hapa usisahau kusubscribe bado hujachelewa na kubonyeza alama ya kengele pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki yeyote ambaye bado hajasubscribe. Yes, ikumbukwe kwamba kipindi ambacho Ibraah yupo katika mahusiano ama anahusishwa na mahusiano na mwanadada Miriam Odemba, mambo mengi sana yaliibuka. Of course alianikwa pia hata yeye mwenyewe. Odemba alikuwa anazungumza mambo mengi ikiwemo hata faragha ambazo walizifanya wao walipokutana, walivyokuwa huko, japo hatukusikia kauli yoyote ya Ibraah. Na hapa ndipo ambapo watu wengi wamekuwa wakimpongeza kijana huyu kwa kuwa mtu anayetulia, anakaa kimya, lakini pia haendeshwi na mihemko. Sasa mara baada ya sakata la kuja mtoto ambaye pia alihisiwa kuwa ni mtoto wa Ibraah, mambo mengine mapya mengi tu yaliibuka, huku yakiibuliwa kadha wa kadha, na moja kati ya watu ambao waliibua mambo hayo alikuwa ni Miriam Odemba huyo huyo ambaye alizungumza wazi kwamba anaweza akamuondoa Konde Gang na akaenda naye huko ughaibuni, basically ni katika nchi ya Ufaransa, kwamba maisha mengine akaendelea na anaweza akamuintroduce kwenye dunia nyingine kubwa kabisa ambayo ingemfanya yeye kufurahia maisha zaidi, kitu ambacho Konde Music Worldwide wengi zaidi, nikimaanisha wale wafuasi na wadau wa Konde Gang, wakamkemea vibaya mno, mpaka mwisho wa siku penzi likaonekana limeisha na yeye mwenyewe akakubali ku give up. Maana mwanzoni alimsema sana Harmonize huku akishinikiza kwamba Harmonize ndiye ambaye anaendesha maisha ya watu pale Konde Gang, huku anasahau kwamba wanafanya biashara, lakini yeye anataka kuishi na mtu kama ndugu yake, kama mdogo wake wa damu, anaingilia vitu vyake personal. Alizungumza maneno mengi sana, nisingependa kuyarudia hapa kwa sababu haitokuwa vema. Kipindi hicho hicho baada ya fukuto hilo na kukubali kwamba yuko nje ya Konde Gang, sasa ameamua kuachana na Ibraah, Miriam Odemba kutangaza hivyo kwamba kama ni kwenda aende na yeye anataka aendelee na maisha mengine, ndipo ikaibuka sakata lingine jipya kabisa ambalo lilikuwa linamhusisha Ibraah kuondoka Konde Gang. Of course nilikuwa ni sakata kubwa sana na ni zito, lakini cha ajabu siku chache baadaye Ibraah katangaza kutoa album yake, kwamba album tayari ipo njiani, na baadaye akaja akatoa kasha ambayo ilikuwa ni kama sehemu ya utambulisho kwa wadau na mashabiki zake wote kwamba anakuja na kitu ambacho kinaitwa King of New School.
kwamba yeye ndiye mfalme wa kizazi hiki cha muziki ambacho wanakifanya kwa sasa, yani nikimaanisha kizazi kilichopo saizi walioingia kwenye muziki miaka ya hivi karibuni, kuanzia miaka 2018 hapa 18, 19, basi yeye akatangaza kwamba ndiye king wa hiyo new school album yake ambayo ametangaza kwamba inaweza katoka muda wowote kuanzia sasa kwa sababu imekamilika 100%. Sasa tangu aweke bango hilo, tangu aweke cover la album, kumekuwa kimya sana mpaka watu wanajiuliza huenda tayari ameshatimiza kile kilichokuwa kinahisiwa kwamba hayuko Konde Gang. Sasa yeye naye akaamua kuandika katika ukurasa wake wa kijamii huku akiwatoa hofu wale wote waliohisi ameondoka Konde Gang. Kwanza akawauliza kama je, wanaogopa? Wasiogope chochote. Na Harmonize kumbuka alishamsisitiza kwamba fikiria kwa makini sana mdogo wangu kabla hujafanya kitu chochote. Hii ni kitu ambacho amekuwa akizungumza mara nyingi, kwamba alikuwa anashauriana naye kwa muda mwingi kutoonyesha dharau kwa mashabiki, kwa sababu ndio mabosi wao, mashabiki ndio watu ambao wanawapa hela na ndio ambao wanaingia katika show zao. So na yeye kwa kutambua hilo, basi akajitahidi kuwajulisha kwamba wasiwe na hofu wala wasiwasi wowote, anaandaa kitu cha uhakika, na ndio maana wanaweza kahisi kuna ukimya, lakini si kimya kama wao wanavyofikiria, bali anaandaa kitu bora zaidi ambacho kinaweza kikatoka muda si mrefu. Aondoke Konde Gang aende wapi? So hiyo ni kauli yake kubwa zaidi Ibraah, ambayo amesisitiza kwa mashabiki zake kwamba hawatakiwi kukengeuka wala hawatakiwi kusumbuliwa wala hawatakiwi kufanyiwa figisu ya namna yoyote, wakihisi yeye hayupo tena kwa Harmonize bado atakuwepo. Nikumbuka safari ya Ibraah ni moja kati pia vijana ambao wamebebwa kwa kiwango kikubwa zaidi, kuonyeshwa njia mpaka saizi anazungumziwa ni mtu ambaye kiuhalisia ana uwezo wa kujivunia Harmonize, kwa sababu nyimbo za mwanzo zinavyotoka anashirikiana na Harmonize mara nyingi, ikiwa ni sehemu ya kumsogeza zaidi ili jamii muone. Na hiki ndio kitu ambacho kimekuwa kikifanyika katika record label nyingi sana nchini Tanzania, ambacho hata wadau wa muziki wenyewe wanaona hakuna umuhimu sasa wa kuwa na hizi record label, kwa sababu kama ni korabo na baadhi ya kushikana mikono wanabebana wao kwa wao ndani ya hizo label. Kitu ambacho takiwa kufanya ni msanii kutoka Kings anafanya kazi na msanii kutoka Wasafi, ama Wasafi anafanya kazi na msanii kutoka Konde Gang. Lakini pia baada ya hawa sasa, kila msanii let's say labda kutoka katika hizi record label zilizosimama kufanya na wasanii wengine ambao bado wanajitafuta, lakini kuna vipaji vikubwa sana ambavyo vinastahili kuwa na majina makubwa kama yaliyopo haya hao watatu waliosimama. Sema ni ile kwa sababu hawapeani support. Imagine Marioo akatoboa akaingia Nigeria, akafuata Bwana Maarifa, akapita na hip hop zake za kuchana, lakini saizi imekuwa ni ngumu kwao kufanya hivi, isipokuwa lazima mtu uwe na juhudi binafsi, ndio unaweza ukatusua. Mmoja kati ya watu ambao wameamua kuonyesha nguvu kubwa ya kupambana na kufikia vile viwango vikubwa zaidi ni Ibraah mwenyewe, kwa sababu mbali na kubebwa, lakini pia yeye mwenyewe amekuwa na ile spirit ya upambanaji, amekuwa na nguvu ya uthubutu na kufanya vitu vingi zaidi. Maoni yako ni muhimu, na hii ni Hatua TV with you everywhere. Usahau kucomment, kulike, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Ciao.